Na dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Sheli na tukishuhudia timu ya Fountain Gate Princess ikibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Gates. Hapa nipo na kocha Juma Masudi. Tumeshuhudia mnapata ushindi. Watu wengi pengine walitegemea labda kwa sababu mnacheza na timu ambayo bado haina uzoefu mngepata ushindi wa magoli mengi sana, lakini imekuwa ushindi wa mabao 2-0. Pengine tatizo
Mara zote tunapocheza na Gates huwa kunakuwa kuna ushindani mkubwa kwa sababu ni watu wanaojuana, mara mingi tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo kilichotokea nilitegemea. Kwa hiyo yote kwa yote ni kupata pointi tatu na ambazo zinatuhakikishia tusogee hatua inayofuata.
Tunasogea katika hatua inayofuata. Ukiangalia ushindani wa timu zilizopo, nafasi ya kuchukua ubingwa kocha unayo.
Lengo ni kufanya vizuri na kutetea kwa sababu misimu yote miwili sisi ndio tumebeba.
Baadhi ya wachezaji unawakosa mwalimu katika timu ya taifa, pengine inakuletea ugumu kwa namna moja ama nyingine.
Mimi naamini hata waliobaki watafanya vizuri. Mara zote tunapocheza mashindano haya wachezaji wa timu ya taifa huwa tunawakosa. Kwa hiyo tumejipanga kwa kutumia wachezaji hawa hawa, ni muda wao sasa na wenyewe kuonekana, kuhakikisha kabisa wanaitetea klabu yao na kuhakikisha kabisa tunatetea ili taji.
Msimu uliopita mlipoteza ubingwa na misimu mingine huko nyuma, msimu unaoanza pengine namna gani kwa Fountain?
Target yetu ilikuwa ni kuchukua ubingwa mara zote mbili. Msimu wa mwaka jana tumechukua nafasi ya tatu, kwa nyuma yake tulikuwa wa pili, lakini kila msimu huwa tunajipanga kabisa kuhakikisha kabisa tunatetea hilo taji. Hata msimu huu pia tumejipanga na tutajipanga zaidi kuhakikisha msimu huu tufike mbali zaidi ya pale tulipoishia, ikiwezekana na kuchukua ubingwa.
Kocha wa timu ya Gates, kocha Kibe, na yeye pia aweze kutoa hisia. Mmeutawala mchezo, lakini maamuzi hususan katika eneo la mwisho yameonekana kuwa kikwazo zaidi kwa timu yako. Kiufundi umefeli wapi katika mchezo wa leo?
Kufeli kwangu ni kwa kutokupata matokeo, lakini kwa namna ambavyo nilitaka vijana wacheze wamecheza vizuri. Kama unavyofahamu Gates ndio team mama kwa Fountain Gate Princess. Kwa hiyo kile ambacho wanakifanya Princess kwa ukubwa wao na kiheshimu sana, ndio maana sisi tunafanya mashambulizi kwa vipindi. Hatuwezi kushambulia moja kwa moja kwa sababu sisi ni timu ndogo kwa Princess kwa maana ya uwezo wa wachezaji, kwa sababu sisi ni developing team, lakini wenzetu wako matured kwa ajili ya kucheza Premier League na wachezaji ambao wanakuwa matured kwetu tunawafeed Princess. Kwa hiyo huwezi ukaenda moja kwa moja ukasema kwamba naenda kushambulia ninavyotaka kwenye timu ambayo ina quality kubwa kama Fountain Gate Princess.
Kwa hiyo hichi ulichokionyesha leo unajivunia vijana wako walichokionyesha, kwa sababu kama ulivyosema ni bado timu changa, lakini pia imekutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa sana.
Yes, najivunia kwa sababu tulipanga tufanye mid block na tumeifanya vizuri. Mistake ambazo zimefanywa yakapatikana magoli sio mistake za movement ya mpira. Ni mistake ambayo mchezaji wangu ana mpira, ana slide, mpira unapitiwa, mtu ana attempt anapata goli. Lakini ingekuwa kwamba tumefungwa magoli kulingana na build up ya timu pinzani, ningesema kuna mahali tumefail, lakini kwa kuwa zilikuwa ni human error ambazo zinatokea na wana attempt wanapata magoli. Well done kwa timu yangu kwa namna ambavyo wamenitafsiri kulingana na game plan ya leo.